Hiyo idea ilikuwa ni idea gani na ulistruggle kwa kipindi gani hapo mwanzoni?
Nilikuwa na idea ya kutaka kufundisha watu jinsi ya kuweza kutengeneza product mbalimbali za viwandani, na of course ni elimu ambayo nilikuwa nayo, ni other skills, soft skills zingine ambazo nilikuwa nazo tofauti na elimu ambayo nimesomea. Kwa hiyo of course nika siwezi kufanya mimi mwenyewe kuzalisha na vitu kama hivyo, lakini nikataka niweze kubariki watu wengine waweze kufanya, lakini niwafundishe vizuri na waweze kufuata, kwa sababu niliamini kabisa kuna watu wengi sana hawana ajira. Mimi tayari nina ajira, lakini kuna watu wengi huko nje hawana ajira, na nikiweza kuwafundisha hizi skills nyingine ambazo nilizipata ambazo mimi nakosa muda wa kufanya, basi inaweza kikawasaidia na wao wakaweza kupata kazi za kufanya na hatimaye wakaweza kuongeza vipato vyao. Kwa hiyo of course nilikuwa na idea ya kutengeneza sabuni za mche, sabuni of course aina zote, lotion, kutengeneza chak. Nilikuwa na skills nyingi sana ambazo nilizipata wakati mimi nipo chuo kikuu. Kwa hiyo nikataka kushare katika jamii, na nilijua kabisa watu wengi hizi skills hawana. Kwa hiyo nilitaka kufikisha kwa jamii kwa kutumia mtandao, lakini unfortunately wengi sana sijui kama walikuwa hawaamini ama vipi, lakini kwa muda mrefu nimekuwa nikishare almost 2 years nikishare mambo yangu, lakini response ni ndogo sana. Nikaandika kitabu, katika kitabu kama zile recipes za kutengeneza hizi bidhaa mbalimbali, nikaweka mtandaoni, lakini nobody was bothered by na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa disappointed kidogo, kwa nini watu wanunue wakati kitu ni kizuri? Response inaonekana ni kubwa, lakini people don't buy. Why? Nikagundua kwamba inawezekana kabisa sijawafikia walengwa, lakini nikawa sina skills yoyote. Actually nilikuwa ni mtundu sana kwenye masuala ya mitandao, lakini skills za kuweza kumlenga mteja nilikuwa sina, sema na ukweli. Kwa hiyo wakati napita pita mtandaoni hivi na vile, nafikiri unafahamu Dokta, nimekufollow kwa muda mrefu mpaka nilipokuja kuchukua maamuzi. Nilikuwa nikipita pita mtandaoni kama hivi, nikakutana na video yako, nikaiangalia video kwa muda wa nusu saa. Baadaye nikafarijika sana, nikaweza kusubscribe, nikawa napata email kila siku. Nikaa siamini mimi kama mtu anaweza kanunua course online na akaweza kufanyia kazi na akapata mafanikio. Nilikuwa siamini, kusema na ukweli, nilikuwa siamini kabisa. Kwa baada ya muda mrefu kuweza kuhangaika, nikasema let me give a try. Lakini nakumbuka of course that time I was so broke na nilikuwa sina pesa za kuweza kulipia course hiyo. Hiyo wafanyakazi tunasubiri pesa mwisho wa mwezi na vitu kama hivyo, majukumu mengi.
Ndiyo.
Kwa hiyo nakumbuka nilikuomba uweze kunisaidia kuweza kwenda kulipa baadaye, ukasema no, if you are serious please you need to find money.